And now, listen, and now, behold, the Lord has kept me alive. As he said, those 40 years, those 45 years, and he said these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses, while Israel wandered in the wilderness, and now here I am this day, 85 years old. As yet I am as strong as this day, as on the day that the Moses sent me. Just my strength has not abated, so now is my strength for war, both for going out and even for coming in. Now therefore give me this mountain which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me and shall be able to drive them out as the Lord is said. And Joshua blessed him and gave him and gave Hebron to Caleb, the son of Jephunneh, as an inheritance. Praise the Lord. That mountain is becoming your inheritance today. Hallelujah. Wale watoto unawaangalia, unaona ni kama hawana tumaini. One day, one day they'll be coming now. Walikuja Nairobi na matatu kutafuta job. Lakini hawa watoto wakati watarudi kwako, watakuja wakidrive V8. Now, this is Balaam ambaye amepanda huko juu ya mlima unaitwa Pisgah and built seven what? Amekujengea madhabahu saba ili akulaani, ili ushindwe na vita, ili ushindwe na kuendelea. Pisgah amekujengea madhabahu saba na ametoa dhabihu ya ndama, ametoa dhabihu ya dume. But reason, Deuteronomy 9, lazima Pisgah aende. Ni kusema mlima utoke, uhame uende pale, au ni kuangusha mlima, au ni kuachana na mlima. Which is easier for you? Ni gani? Which is the best option, Mwangi? Kusema uondoke. Hallelujah. Ukiambia mlima uondoke, hakuna mahali umeenda, unaweza kurudi. Si unahama tu utarudi. Nao sikiza. Pia ukiondokea mlima Horeb, bado mlima uko. Lakini once you make that mountain a plain, it's no longer there. Restore it in the name of Jesus. Tumejaribu kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa. But Lord, I thank you because unasema ya kwamba neema itamaliza your job. Philippians chapter 1 verse 6 says, I am confident of this. He who began a good work in you shall carry it on unto completion until the day of our Lord Jesus Christ. Mungu na amalizia ile kazi alianza katika maisha yako. Mungu na amalizia ile kazi alianza katika kanisa hili. Mungu na amalizia ile kazi alianza katika watoto wako. I also want to declare as I finish that the Lord will keep you alive until you possess your promises.